Na katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, shughuli za kawaida na uchukuzi zimetatizika kwa muda katika soko la Kimaeti, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma, baada ya bawabu kuuawa usiku wa kuamkia Jumanne mita 50 kutoka kambi ya polisi, jambo lililowakera wakazi na kuwapelekea kuwafurusha maafisa hao wa polisi. Emmanuel Idima ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Wakazi hao wanahoji kuwa marehemu Barasa Changalwa alikuwa anasaidia pakubwa katika kukabiliana na wahalifu, wakisema kifo chake ni pigo kwa usalama wa soko hilo.
Sisi kama wananchi wa Kimaeti, we are demanding ya kwamba maafisa wote wale ambao wako katika Kimaeti ni patrol page waondolewe ili walete maafisa wapya, kwa sababu hao maafisa ambao wako wamesembea kazini, na vile tena tunaangalia ni maafisa ambao hawakuwa wanafanya patrol, na tena wale wengine ni walevi, wanakunywa sana, hata hawalali kwa station kwenyewe, ni wameoa mapipi wameweka kwa huko humu ndani ndani, ambapo imesababisha hii kwamba kijana yetu ameuawa. Najua ameuawa vibaya sana kwa ile njia ambayo huwezi tarajia. Ametolewa meno, ametolewa ulimi na ametungwa tungwa kwa kichwa na mavimu na marungu na misumari. Huyu ambaye ameuawa, Jangoro Nabiswa, ni mkaaji wa Kimaeti na huwa analinda matuka hapa Kimaeti, na yeye ndio mtu hatari sana katika nani masoja ambao katika Kimaeti. Na tunajua yeye amezuia vitu vingi sana hapa Kimaeti kuibiwa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ako na nguvu, yeye mtu ambaye ako na intelligence ya kutosha, na yeye ametuokoa sisi kama wafanyabiashara Kimaeti kwa muda mrefu sana.
Natoka hapa Kimaeti, mimi ni mchapa biashara, nazunguka hapa usiku na mchana. Nimekuwa soja pale Levermax, na wakati nimekuwa Levermax kuna venye walikuwa wananivamia, nikapiga nduru, hakuna askari yeyote alitokelezea. Baadaye venye nilipokuja hapa hivi kwa police station, Changalo alipofika akaniambia tuende police station tukaandikishe. Kufika hapa police station ya askari ananiambia ati mimi nimeambatana na wale wenye wamekuja kuiba na mimi nataka kuuliwa. Unawezaje ambatana na mwizi na station nataka kukuua? Naambia askari wa Kimaeti wahamishwe na maskari wengine waletwe, na watakaoletwa pia wakilala.
Wameshangaa ni vipi maafisa hao hawakusikia kilichotokea licha ya kuwa mita 50 pekee kutoka eneo la tukio, wakisema maafisa hao wamezembea kazini na wamekuwa wakiangazia masuala ya pombe haramu pekee.
Kitu ya kwanza nataka kuomba gavana, kama ananisikia, security light Kimaeti hakuna, ilikufa yote. Maskari wamelala, hawataki kufanya kazi. Itakuwaje mtu anakuja kuuliwa hapa kwa police station kwenyewe na nyinyi mumelala hapa?
Sisi hapa polisi wa Kimaeti hatusaidii, hawana usaidizi wowote. Tumeamua leo kuhamishwa waende na watuletee polisi wengine. Sababu maana sisi huku wao wanajua tu kuzunguka kwa mapombe, kushika watu wenye hata hawana makosa.
Tunataka wote wahamishwe katika Kimaeti hii, tupate maaskari ambao wanafanya kazi wanayoeleweka. Sababu sisi hatuwezi kuwa na watu ambao wanatupata kwa chang'aa, wanatufukuza mbio.
Ni tukio lililosababisha msongamano kwenye barabara kuu ya Malaba hadi Kanduyi, wakazi wakitishia kuendeleza maandamano hadi haki ipatikane kwa bawabu huyo.
Mimi nataka kusema hivi, maskari wa Kimaeti wameshindwa na kazi. Kazi yao ni kulala na wanawake, kukunywa pombe kwa bana, kuchukua hongo kwa chang'aa. Wanashinda wanalala na mabibi za watu. Mtu ameuawa hapa hata si 20 meters karibu na kwao, kama amejiokoa kuja kujisaidia kwa maaskari. Lakini askari hapa amuki kumsaidia usiku. Na huyu mwenye amekufa ni bwana chetu chote, lakini bwana yangu amekufa na yeye ndiye askari wa Kimaeti.
Kuwa ni shida. Hata ukileta hapa kesi yoyote mpaka lazima hakuna mtu mwenye anaweza kushughulikia mpaka uwe na pesa. Unaleta na wanakimbia kwa huyu. Hawa ndio wamesababisha ukora wa hapa. Kwa maana wanajua hata hao majambazi wenye wanatembea hapa, wanajua hawa wanakula nao.
Nimekuwa soja pale Levermax, na wakati nimekuwa Levermax kuna venye walikuwa wananivamia, nikapiga nduru, hakuna askari yeyote alitokelezea.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Idima.